Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Karibu tena katika kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Kama kawaida, uko nami wa siku zote, si mwingine ni mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kama ni mara yako ya kwanza ndio unatazama kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu na unajiuliza huwa kinahusiana na masuala nini? Kipindi hichi kinajihusisha hasa na masuala ya utanashati pamoja na urembo. Urembo ukoje na utanashati ukoje? Urembo ni swala lako la ngozi. Kama unavyoiona ngozi yangu imependeza, iko nyororo, pamoja na nywele yangu ukiangalia, hivi vyote tunaviita ni urembo. Lakini katika masuala ya utanashati ni kuanzia nguo niliyoivaa. Nafikiri unaniona leo nimependeza, si ndio? Nimependeza sana. Basi nipende tu kukuambia kwamba vipodozi hivi vya Grace vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi yaliyoko karibu na wewe. Lakini kiofisi tuko wapi? Unahitaji ushauri, unahitaji kuachana na vipodozi vya mbato sumu, unataka kuwa ngozi kama unavyoiona ngozi ya kwangu, usisite kututembelea katika ofisi zetu zilizoko pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza. Lakini pia tuna branch yetu ambayo iko pale City Mall. Iko wapi hii City Mall? Iko pale makutano ya Morogoro Road pamoja na Bibi Titi. Tunapatikana pale City Mall gorofa ya kwanza. Hebu tupate break fupi alafu turudi. Tutajuzana leo Grace na Asili Yangu imekuandalia nini.
Grace Organic My Baby Gardena ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Siku zote nimesema katika mwezi huu wa Januari tutakuwa tunaongelea masuala ya shuhuda. Shuhuda maana yake nini? Shuhuda ni kitu ambacho mtu amefanya kikamletea matokeo tofauti, alafu mtu anakuja kushuhudia kile kitu alivyokutumia kimemfanyia nini. Wiki iliyopita tulikuwa na Teddy. Teddy alielezea kwamba alivyotumia vipodozi vya Grace viliweza kufanya nini. Nilimpenda sana yule dada Teddy kwa sababu yeye alitokea Arusha akaamua kufunga safari mpaka kuja katika ofisi za Grace akiambatana na mtoto wake ili kushuhudia mambo makubwa ambayo bidhaa hizi za Grace zimeweza kufanya katika ngozi yake. Leo pia bado tunaendelea na shuhuda. Niko na dada ambaye naye amenitembelea katika ofisi zangu, atajieleza yeye ni nani, ametokea wapi na baada ya kutumia vipodozi vya Grace vimeweza kufanya nini katika ngozi yake. Nisiwe msemaji, hebu tukamsikilize yeye mwenyewe. Karibu mami. Karibu sana katika ofisi za Grace. Mtazamaji wangu anapenda kutamani wewe ni nani, umetokea wapi na kwa nini umeweza kutembelea katika ofisi za Grace.
Kwa majina naitwa Stellah.
au Mama Junior.
Okay, Mama Junior.
Nimetokea Segerea.
Okay.
Nimependa kuja leo ofisini kwako kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo ninapokuona kwenye mitandao, jinsi unavyoposti picha mbalimbali, nikavutiwa na mimi natamani kusema kitu Grace ajue kwamba mimi kitu hii product imenifanyia nini na mimi. Lakini nashukuru Mungu kweli na wewe umesikia hivyo na umenikaribisha. Asante sana.
Karibu sana, kwa sababu sijajua hasa ujio wako ni nini na unatumia vipodozi vya Grace au kama unavyoona katika mitandao unavyosema ukaamua kuja ofisini kwangu, au nini kilichokuvutia hasa leo kuweza kufika katika hizi ofisi?
Kilichonivutia leo kufika kwenye ofisi hii kutokana na jinsi mabadiliko niliyoyapata kwenye ngozi yangu. Awali nisikuwa hivi nilivyo, nilikuwa mtu wa, yani nilikuwa natumia viambata sumu ambavyo wakina mama wengi wanatumia sasa hivi.
Hii ngozi imetumia viambato sumu?
Sana sana sana.
Mbona uko vizuri hivi?
Nimetumia sana tu viambata sumu kwa muda mrefu, lakini Mungu anakupenda unajua. Nikakutana na mume wangu, kumbe wakati tuko kwenye uchumba alikuwa hapendi ile hali, alikuwa anashinda kuniambia.
Kwanza hapo hapo alikuwa apendi ile hali. It means kwamba wakati mume wako wakati huo mume wako anakuchumbia ulikuwa unatumia vipodozi vya mbato sumu, na alijuaje kama unatumia vipodozi vya mbato sumu? Na kama alikuwa anachukia, alikupendaje wakati unatumia vipodozi vya mbato sumu?
Alikuwa ananijua awali alivyokuwa ananiona kwamba nina ngozi ya aina gani. Lakini baadaye baada ya kupotezana kwa muda akaja kunikuta tena nimeingia kwenye hiyo viambata sumu.
Okay.
Kwa alishangaa, mimi mtu ninayemjua sio wewe. Lakini kwa vile mtu ameshaamua kwamba anakupenda na anakusaidia, akaamua kunisaidia, kunishauri kwamba niache, lakini hakunipa mwafaka kwamba nitumie nini, ila aliniambia tu nakushauri uache, tafuta kitu ambacho hakina chemical yoyote.
Nikurudishe nyuma kidogo kabla hujaendelea. Wakati huo ulikuwa ni mwaka gani?
2011.
2011. Ndio alikukuta unatumia vipodozi vya mbato sumu na ulikuwa mweupe pe.
Pee kabisa. Nilikuwa mweupe sana tu kwa sababu nilikuwa ninaongezea. Si unajua tunakoroga unaongezea hizi.
Tutafuta uzuri zaidi, maana sijui watu tunadidanganyaga kwamba tukiwa weusi basi ndio hatuwezi kupendwa.
Nilikuwa vizuri, nilikuwa sina chunusi, sina, ni kweli ulikuwa unaonekana, muonekano ulikuwa unaonekana mzuri. Sababu ilionifanya kuanza kutumia viambata sumu ni kutokana na chunusi nilizokuwaga nazo usoni. Nikawa natamani na mimi niwe soft. Sasa katika ushauri ndugu naokaa nao, marafiki, tumia hiki, tumia hiki, kwa nikawa nanunua vipodozi tofauti tofauti. Vingine vikinipenda naendelea, visiponipenda na hivyo. Ikafika kipindi nikaambiwa tumia kipodozi fulani. Nikutajia hicho kipodozi kwenye tulikuwa tunawasiliana. Kile kipodozi kilinipenda, nilikuwa mzuri, nilikuwa najiona mzuri.
Ulikuwa unatumia wakati huo usoni tu au mwili mzima?
Mwili mzima. Hicho nilianza kutumia mwili mzima. Tumia mwili mzima, nikawa mweupe soft, sina hata chunusi. Basi nikatumia hivyo kwa muda nikiwa sina ufahamu wote, nilikuwa najiona napendeza, basi nikawa tu naendelea kutumia hivyo.
Wakati huo mume wako naye anazidi kukasirika.
Wakati huo anazidi kukasirika.
Okay, nini sasa kikakupelekea mpaka ukaamua kuacha vipodozi vya mbato sumu mpaka ukaamua kutumia vipodozi vya asili? Je, ni kwamba vilikuletea madhara yoyote au uliamua tu wewe mwenyewe sasa basi?
Mimi havikuniletea madhara yoyote vipodozi hivyo vya zaidi ya kuwa mweupe.
Zaidi ya kuwa mweupe.
Ila kilichonifanya mpaka nimeacha kutumia hivyo viambata sumu, mume wangu, mimi nilikuwa sina wazo lolote la kuacha. Akanishauri, mke wangu, hivi vipodozi sio vizuri. Akanisomea na tafsiri, sio vizuri, mimi nakushauri uache. Ikawa ni kama kaugomvi fulani hivi. Na chanya nikawa naona kama mkoloni fulani hataki nipendeze, hataki hivi.
Kuambia ghafla acha ya.
Lakini akawa na hakati tamaa. Kila siku nikawa mimi nanunua na ficha.
Paka kisirisiri.
Mm.
Mpaka ile akirudi nishaoga asikia hata ile, maana alikuwa anajua mpaka harufu.
Mm.
Ameendelea hivyo, ameendelea kunishauri, yani kanisaidia, yani kama niliathirika kisaikolojia, siwezi kuishi bila kutumia hicho kinani yani.
Mm.
Baadaye akili nayo ikakubali. Ilivyokubali sasa nafikiria
Mm. Mwaka gani huo sasa?
hapo 2012 hiyo.
Mm.
Nafikiria mpaka 2012 sasa ndo nikachukua maamuzi. Nafikiria sasa natumia nini? Najua watu wakiachiga hivi vitu wanavyokuwa kama sura mbaya.
Mm. Kwa maana hiyo kumbe ulitumia ndani ya mwaka mmoja.
Nilitumia hivyo viambata sumu, nilitumia au toka sijaingia kwenye ndoa.
Mm.
Huko nikiwa binti huko.
Okay. Mm, mm.
Nilikuwa natumia. Sasa wakati tuseme kama miaka 4 hivi.
Takriban miaka mingapi? Okay.
Miaka 4.
Mhm. Mhm.
Sasa ni wakati sasa ndo tumefika huko ndo akawa sasa tumekutana na nini, tumeshaoana, ndo akaanza kunishauri mpaka 2012 ndo mimi sasa akili kakubali kuacha hivyo vipodozi.
Mm, acha. Mm. Mm, mm.
Sasa nikawa nafikiria nafanyaje? Nafanya sipati. Yaani kama nilikuwa kama ninachanganyikiwa hivi, sura ya muonekano wangu nimekuwa mbaya.
Mm, mm. Maana inajulikana ukiacha vipodozi vya mbato sumu. Mhm.
Mbaya muonekano kiukweli. Basi siku hiyo kuna msichana mmoja hivi ni mdogo wangu lakini ni rafiki yangu.
Mm.
Akaniambia dada, nikamuuliza unatumia nini mbona wewe uko hivyo afu na rangi yako hivyo hivyo? Akaniambia dada mimi natumia kitu fulani lakini kinaweza kikupenda au kisikupende.
Mm.
Ila mimi nakushauri tumia, kuna products fulani za dada mmoja hivi anaitwa Dada Grace. Kuna sabuni maarufu inaitwa Zoa Zoa. Hebu nunua sabuni afu nunua na losheni yake mpaka usoni.
Mm.
Nikamwambia kweli? Nikamwambia jaribu tu. Ya tumia hapo, anatumia kipodozi kingine.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Kweli nilienda dukani nikatafuta nikapata. Nikanunua. Nikaanza kutumia. Naosha na sabuni.
Mm.
Mbona nawashwa sasa?
Ukaanza kutumia nini?
Sabuni nilianza kwanza peke yake.
Mhm. Mhm.
Nikawa nanawa. Baadaye nikasema ngoja niogee mwili mzima. Kwa sababu nilikuwa natumia mwili mzima kile kiambata sumu. Acha nitumie mwili mzima sabuni. Nikatumia sabuni, nikawa nawashwa. Nakumbuka anajiuliza sasa kwa nini nawashwa?
Mm.
Nakumbuka siku ulipost kuna picha moja ulipost ukawa naelezea. Nikakuuliza swali.
Mm.
Nika comment pale. Nikakuuliza swali, ukanijibu, ukaniambiaje? Hiyo ni hali kwa sababu umetoka huko kwenye viambata sumu.
Mm.
Lakini wewe endelea kutumia tu itaisha. Kweli nikaamini hivyo, nikaendelea kutumia. Sijajua iliisha lini, lakini najua nikajikuta tu siwashwi tena.
Mm. Umemsikia Stellah anasema ametumia vipodozi vya mbato sumu kwa muda wa miaka 4, lakini alikuwa akigombana sana na mume wake katika kipindi hicho. Mume wake alikuwa anamshauri, tafadhali acha vipodozi vya mbato sumu, lakini yeye alikuwa anaogopa kuacha kwa sababu alikuwa anajua hata wewe unayetumia vipodozi vya mbato sumu, najua hapo ulipo saizi tukikwambia hata sasa hivi acha vipodozi vya mbato sumu, yani vipodozi vyenye kemikali kali, huwezi kukubali kwa sababu tunajua tunapoacha ni kitu gani ambacho tunakipata kwenye ngozi yetu. Lakini unapoamua na wewe kweli kutoka moyoni ukakiacha, tunajua kuna madhara ambayo yapo. Je, hebu twende break fupi, alafu tukirudi tutamsikia dada Stellah alichokuwa anataka kutuambia kwamba baada ya kuacha hivyo vipodozi na kuanza kutumia hivi, ni vitu gani aliviona na faida gani alipata kwa kutumia vipodozi vya Grace.
Grace Organic My Baby Gardener ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Bado niko na dada Stellah, shuhuda wa leo, ambaye ana mengi ya kutuambia baada ya kutumia vipodozi vya mbato sumu na akaamua kuachana navyo, hatimaye ameamua kutumia vipodozi vya Grace. Hebu tumsikilize tena, ana nini la kutuambia alipoingia kwenye vipodozi vya asili vya Grace. Stellah, umesema kwamba ukaacha vipodozi vya mbato sumu, ukaamua sasa kutumia vipodozi vya asili vya Grace.
Kuna mtazamaji wangu hapo anapenda kukusikiliza kwa makini kabisa ili aweze na yeye kuchukua hicho anachokiongea leo na yeye kesho atamani kutoka kwenye vile vipodozi vya ambato sumu ili aweze kuingia kwenye vipodozi vya asili. Najua wakati unatumia, naona umehema sana. Najua wakati umetumia kuna tofauti kubwa ulikuwa unaanza kuiona kwenye ngozi yako, si ndio? Kwa sababu unapotumia hivi, kama mimi pia hata mimi nilivyoacha nilikuwa naviona, lakini sitaki leo niongee mimi, nataka nikusikie wewe. Wakati unaanza sasa kutumia hivi vipodozi, ulikuwa unaona vitu gani vya tofauti? Yamkini labda ukafika mahali ukataka kukata tamaa kuacha kutumia hivi vipodozi.
Wakati naanza kutumia hivi vipodozi vya Grace, ilikuwa kwanza, cha kwanza kabisa ilikuwa ni muwasho. Nilikuwa nasikia kujikuna sana sana, nasikia kuwashwa nikiwa nimeenda kuoga, nikitoka kuoga nasikia nawashwa. Lakini mwisho wa siku ile hali ilifanyaje? Iliisha.
Ilichukua takribani muda gani?
Kama miezi mitatu kama sikosei. Ehe, kama miezi mitatu. Kwa sababu kuna kipindi nilianza kutumia hii Grace. Nikaona kama haifanyi kitu, nika stop. Lakini yule alinishauri akaniambia, endelea tu, unajua hivi vitu vya asili havifanyi kitu haraka sana kama hizi za chemical, wewe endelea tu. Alinitia moyo, nikasema haya, ngoja nijitahidi. Nikasema Mungu nisaidie tu niwe na uvumilivu na hivyo vipodozi, kwa sababu mimi najua nikipaka wiki hivi labda unakuwa uko tofauti, kumbe si. Basi nikaendelea navyo, sikukata tamaa mpaka hivi sasa. Ehe.
Okay, katika wakati unaendelea kupaka hivi vipodozi, wakati ule sasa ndio unarudi sasa katika ule weusi wako, kwa sababu lazima ulikuwa ulitoka kwenye ule weupe ukaanza kurudi katika uasilia wako uliokuwa nao mwanzo. Kuna kitu gani kingine ambacho kilikuwa kinakukera hapo katikati?
Kuna kitu ambacho kilikuwa kinanikera wakati nimeacha,
Tunaongea hivi kwa sababu hata mtu anayeacha leo asishangae hivyo vitu atakavyovipitia, kwa sababu na sisi tumevipitia.
kitu ambacho kilikuwa kinanikera sana, hui mara moja hivi, yani ukiacha kile kiambata sumu unakuwa kuna weusi fulani hivi, sijui niseme weusi gani, kuna weusi fulani hivi unakuwa nao ambao sio mzuri, yani sio mzuri. Yani hata mtu akikuangalia anaweza akakuuliza kwani uko na shida gani? Ehe, sio mzuri. Lakini unavyozidi kutumia bila kukata tamaa, ile yule uso unatoka ni kama unakutakatisha hii mafuta haya sabuni inakutakatisha, unarudi tena upya kama vile ulivyokuwa, yani kabla hata, yani kigoli.
Unamsikia Stellah anasema kwamba kuna weusi fulani kweli wakati umeacha kipodozi kiambato sumu umerudi kwenye uasilia. Mimi nitake nikuambie kwamba umeshindwa tu kuieleza vizuri, lakini unapokuwa unatumia hivi vipodozi, kinachokusaidia kitu kimoja, huwe mweusi mara mbili, kwa sababu hii inaanza kukurudisha katika rangi yako, lakini ngozi inakuwa soft. Unajua tofauti na watu wengine, anaacha kipodozi kiambato sumu, anatumia tu kipodozi kingine ambacho kimetengenezwa kwa kemikali. Sawa? Yaani nikimaanisha kwamba sio kemikali ya kiambato sumu, kwa sababu kipo kipodozi kiambato sumu na yapo tu mafuta ya kawaida, japo sipendi kutaja mafuta ya watu hapa. Kwa hiyo unakuta ngozi ile inakuwa kama inakakamaa. Yaani ngozi inakuwa kama mzee hivi. Sawa? Lakini sasa hii inakusaidia ile ngozi kutokukakamaa, inakusaidia ngozi ile kutokuwa kama mzee, lakini inakusaidia ngozi kutokuwa yani huwezi kuwa mweusi mara mbili hapana. Kwa hiyo hichi ndio kipodozi kinachoweza kumsaidia mtu ambaye ameacha kutumia kipodozi kiambato sumu. Labda nikuambie kwa kitu cha mwisho, una nini la kumwambia mtu ambaye leo tunaongea hivi, tunafundisha, tunaelimisha, lakini bado anakuwa na moyo mgumu wa kusema kwamba mimi kwa kweli mimi na kipodozi chenye kemikali kali kukiacha haiwezekani, kwa sababu kuna mtu mwingine anaona kwamba akiacha ni kwamba akipita barabarani anaonekana kama kituko. Lakini kumbe tumeona kwamba hata ukitumia kipodozi kwa muda mrefu yapo madhara mengi ambayo unaweza kuyapata. Kila siku huwa nayataja madhara makubwa unayapata. Lakini sasa huyu ambaye naye yupo huko anateseka kwenye kipodozi chenye kiambato sumu, una nini la kumwambia ili na yeye arudi awe kama wewe, awe kama mimi?
Kwa kweli Mimi huwa naonea huruma sana watu ambao sasa hivi bado wanaendelea kutumia hivyo vipodozi vya viambata sumu.
Mm.
Najua ni ngumu sana mtu kutoka huko. Ni ngumu, anawaza vitu vingi sana, watu watanionaje?
Mm.
Ehe, muonekano wangu utakuwa hivi. Lakini kila kitu unaambiwa kiko hapa kwenye akili.
Mm.
Akili ikishaamua kwamba nataka kuachana na hivi vitu, hakuna kitu kinachoshindikana.
Mm.
Mimi nilifika wakati nikaona kwamba ni vyema niache, na kweli nimeacha.
Mm.
Nimepaka vipodozi sasa hivi niko na muonekano mzuri kabisa, tena naonekana ni binti. Na kwa sababu
Mimi mwenyewe nimekupenda. Hii ngozi tu nimeikubali.
wewe wangapi, hata mtu mwingine tu anaweza ananiuliza, nimepata watu wengi tu ananiuliza kwa unatumia nini, unatumia nini, na ninawaelekeza ninachotumia.
Mm. Mm.
Kwa mimi nilikuwa nawashauri wa wakina mama, wakina dada waache viambata sumu. Sio vizuri, kwa sababu mimi pamoja nimeacha, lakini nina shida ya macho.
Mm.
Macho yananisumbua sana.
Mm. Mm. Kwa sababu ya ile sumu ambayo iliingia sana kwenye macho.
Ilikuwa inaingia.
Kwa hiyo unavaa miwani wewe kama mimi. Mimi nilikufa kabisa macho ndio hivyo naona navaa miwani, sio kwamba nimependa.
Sivaa,
Mm.
sijaanza kuvaa, ila napataga maumivu kwenye macho.
Mm.
Kwa hiyo ninakumbuka vile vitu ambavyo nilikuwa napaka vimeleta athari hiyo.
Mm.
Kwa hiyo vina athari nyingi. Kwa sasa hivi unavyotumia unaweza usione sana, lakini baadaye athari yake ni kubwa.
Mm. Mm.
Ni kubwa hasa katika kipindi hata unaweza ukawa wakati mwingine mtu mwingine anapaka viambata sumu ananyonyesha.
Mm.
Pia sio nzuri kwa sababu ile chemical mtoto pia anaipata. Kwa hiyo mimi nawashauri waachane na hivyo vitu. Hebu watumie hizi bidhaa hizi, wataona.
Mm.
Mimi si, yani kwa kweli sijui, yani Grace ungekuwa imeingia ndani ya moyo wangu ungeona jinsi ninavyo, yani ninavyokuwa appreciate yani.
Mm. Mm.
Hivi vipodozi jinsi vimesaidia mimi na mwanangu. Vimenisaidia.
Mwanao alikuwa na nini?
Mwanangu mafuta ya aina yote alikuwa yampendi.
Mm. Mhm.
Alikuwa yampendi kabisa. Nikawa nafikiria sasa, mimi nikasema ngoja nikaulize. Inawezekana na mafuta ya mtoto pia yapo. Nikaenda pale dukani nikaulizia.
Mm.
Wakaniambia yapo, nikamwambia naomba.
Mm.
Nikajaribu, inawezekana na mwanangu akampenda. Akimpenda haya ndo sibanduki tena.
Amen.
Basi nikaanza kumpaka mwanangu, ndani ya wiki moja namuona mwanangu yuko yani vile baby face yenyewe ile. Kwa sababu ni yani yuko soft, na nishai kumpostigi siku moja, kama ushai kuona post yangu, nishai kumpost nikamwambia jamani ni mambo ya zoa zoa hayo.
Mm.
Best product.
Mm. Mm.
Nikasema hivi, mwanangu anatumia bidhaa hiyo hapo ambayo ndo anatumia sasa hivi tena, nakwambia kabisa mama mafuta yangu yameisha, na kusisitiza mama mafuta, ana miaka 3.
Mm. Ana umri gani? Okay. Mhm.
Mama mafuta yangu yameisha, mama Grace akiona mama mafuta yetu napaka Grace TV akiona yani ana naye amekubali, yani yuko vizuri, namshukuru Mungu.
Mm. Safi sana. Na baba?
Baba bado hajaanza kutumia.
Kwa hiyo tu kakutoa huko. Sasa unatumia nini tena?
Baba hatumii, lakini najitahidi huwa na haya mafuta anapaka kwenye nywele.
Mm. Kwenye nywele.
Mwilini hajaanza kupaka.
Na wewe mbona umenyoa nywele au ndivyo ulivyo siku zote?
Mimi napenda sana, usipendagi vurugu. Yaani nywele zikishanichosha huwa nanyoa hivi, ndo style naipenda.
Ah, kwa hiyo ulinyoa tu, ulitamani tu kunyoa uwe. Ah, okay.
Niwe hivi. Lakini kwa mwanzoni nilikuwa sielewi, nikakuuliza ukaniambia nitumie shampoo.
Mm.
Nikatumia shampoo na nikaona shampoo jinsi inavyofanya nywele inavyokuwa.
Mm.
Nywele yangu ilikuwa hivyo hivyo laini, yani kama vile umepaka nini ile wanavyopaka dawa, inavyokuwa.
Kama umeweka dawa ya
Inakuwa ile natural yenyewe ile.
Mm. Kwa hiyo sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi nafanya biashara ya juisi.
Safi sana, nimependa. Mimi napenda sana mama mhangaikaji, mama mbunifu. Ukishabuni alafu unathubutu kufanya. Kwa hiyo pamoja na kuelezea ulikotoka na mpaka sasa ulipo kwenye vipodozi vya Grace, watu wakupate wapi, labda kama unauza juisi zako, una kibanda au ndio hivyo unatembeza tu na biashara yako inatoka vizuri?
Namshukuru Mungu.
Kujali ngozi yangu, natumia
Mm.
Pamoja sina sehemu ya kuna nini natembea nazo mimi mwenyewe, lakini naona Mungu ananipa wateja.
bidhaa kutoka Grace Products, na kwa kuwa pia naipenda familia yangu.
Nini malengo yako ya baadaye
Malengo yangu ya baadaye natamani
katika upande huo huo ujasiriamali?
kufungua wanaita ni kama kamgahawa cafe ambayo nitauza bites, juisi.
Kefu ya.
Napenda sana kutengeneza juisi ambayo ni yani yenye viwango. Hivyo sitaki yani ile biashara ambayo nataka nidili tu na juisi na bites, ikiwezekana na maziwa.
Safi sana. Umemsikia Stellah amejielezea vizuri.
Sasa wewe ambaye bado una mtazamo wa kufikiri kwamba urembo eti ni lazima utumie vipodozi ndio uonekane umependeza, sio kweli. Hizo ni zama tuseme sasa hivi zimepitwa na wakati, kwa sababu tumeona madhara makubwa ambayo mtu anaweza kuyapata kwa kutumia vipodozi vya ambatosumu. Tumeona hata wataalamu wanaelezea ukipata ukipasuliwa, ukiingia chumba cha upasuaji kwenye kushonwa inakuwa shida. Tumeona madhara yako mengi ambayo unaweza kuyapata. Kibaya zaidi ni kansa ya ngozi. Jamani, mimi nawaomba, mpaka ninaamua kuongea hivi, mpaka nimeamua kuanzisha kipindi hiki ni kwa sababu ya kukusaidia wewe, kwa sababu mimi nilipita katika mateso hayo, lakini nilivyoweza kupata mkombozi wa kutumia vipodozi hivi ambavyo nimevitengeneza mimi mwenyewe, nikaona nisiwe mchoyo, nikushirikishe na wewe. Hebu tutoke huko, tuachane na vipodozi vya ambatosumu, kwa sababu vipodozi vya ambatosumu sio salama, na ndio maana unaona hata watu wa TFDA wanatoa sana elimu, wanajaribu kuwaelimisha kutokana na vipodozi vya ambatosumu kwamba si salama kwa ngozi ya mwanadamu. Una la mwisho labda la kumwaga mtazamaji wangu ambaye anakusikiliza sasa hivi?
La mwisho la kuambia mtazamaji.
Atumie hii product pia, lakini asitumie peke yake, atumie na watoto wake, baba, mama, binti wa kazi, atumie, maana ni nzuri sana. Inakupa, inaweka ulinzi wa ngozi. Mtoto anapokutana na wenzie hapati maambukizi yale ya ngozi. Si unajua mashuleni mapunye manini, yani hapati, kwa sababu watoto wako shuleni wanashirikiana vitu vingi huko mashuleni.
Maambukizi nyemelezi.
Lakini kupitia hizi product hamna kitu kitaweza kumpata mwanao ambacho hakitakuwa kizuri kwake. Kwa na washauri watumie bidhaa ya Grace, wataona matokeo.
Nikushukuru sana Stellah kwa kunipa nafasi yako ukaweza kutembelea katika ofisi za Grace, na najua kuna mmoja ama wawili hapo, watatu, wanne, watano, umejifunza na umemuelewa dada Stellah ambaye naye alitumia vipodozi vya ambatosumu, lakini aliona ni ujinga, na lakini aliweza kutoka huko kwa kupitia mume wake. Na wewe mwanaume unayesikia, unayenisikiliza sahihi, una mke wako anatumia, kuacha sisi wanawake kama sisi, kuacha wenyewe sisi kama sisi, niwe mkweli ni ngumu, lakini nyinyi mkichangia kutusaidia ili tutoke huko, mtakuwa mmetusaidia sana pia, na sio kunisaidia mimi tu, unakuwa umeokoa na kizazi chako ambacho kinafuata nyuma. Basi nipende kukuambia kwamba vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi yaliyoko jirani na wewe. Ukienda kwenye pharmacy utapata vipodozi hivi, lakini pia bado tupo katika ofisi zetu, tunatoa ushauri, tunakushauri ili uweze kutoka kwenye vipodozi vya ambatosumu. Tunapatikana pale Ilala Boma, jengo la Mwalimu House, gorofa ya kwanza, na pia tunapatikana pale City Mall, gorofa ya kwanza. Jengo hili liko pale Morogoro Road na Bibi Titi. Lakini pia nipende kukuambia ujumbe mzuri pale katika lile jengo la City Mall, nafasi zipo, unakaribishwa kwa kupanga ofisi, mashule, chochote unataka kufanya, ofisi pale ziko wazi. Na hata pia alikadhalika jengo la Mwalimu House pia ofisi zipo, nafasi zipo, shule ukitaka kufungua shule nafasi pale zinapatikana. Nipende kukushukuru wewe ambaye umeweza kunipa muda wako wa kuweza kusikiliza kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Najua umejifunza mengi na utaendelea kujifunza mengi kama utaendelea kuwa unatufuatilia vipindi vyetu siku na wakati kama huu. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Chalo.
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali muonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi.